Bid'a tu, lakini usiseme madhmuma, usiseme mbaya. Wewe sema hili jambo ni bid'a fi lughati, wewe utasema hili bid'a, jambo hili bid'a katika kilugha tu, utasema kilugha hili jambo bid'a kilugha. Sema hivyo, badilisheni lugha, hili jambo kibid'a, hili jambo ni bid'a, utasema kilugha. Kilugha. Wa sunnatu, na pia unaweza kusema hili jambo ni sunna, hili jambo sunna, hili jambo bid'a, lakini sunna hii kufanya jambo sunna, niingia kwenye sunna hii kufanya hivi, sunna hii jambo jipya, lakini nakuwa kama ni sunna, kwa sababu tukiangalia sunna ziko namna hivi na hii na desturi kama sunna mienendo zake. Kwa hiyo inaweza likahukumika likawa sunna au wajibatan, au kasema hili jambo hili bid'a, lakini tenge katika nini, wajibata, wajibu, kwamba wajibu jambo kulifanya ni wajibu kweli, wakati mtume halipo, lakini wajibu kulifanya. Yapo mambo ambayo yatatajwa humu, tushataja nyuma, lakini mbele pia bila shaka atatajwa, lakini yapo. Au jaizatan, au kasema hili jambo lenye kujuzu, la juzu, hili jambo ni bid'a, lakini lapata hukumu gani? Hukumu ya kwamba jaiz, hili jambo la juzu fi shar'i. Haya yote yanaweza kawa sunna au wajibu au jaizata fi shar'i, kisheria. Fa idha urida, panapotakiwa, fa idha urida, panapotakiwa talqibuha, kulibadilisha jina, yani ikaitwa jina jingine, panapotakiwa kubadilishwa jina, bilakabin, kwa jina mbadala, lakabi jina nyingine mbadala, sio lake, jina nyingine, yumayizuha, jina hilo likapambanua, ambalo limekuja jina hilo ambalo utakoita litapambanua, ani sunani thabitati, kutokana na sunna zilizothibiti, binafsi, kwa ushahidi, basi wayumayizuha, na pia itapata kupambanua hiyo bid'a itapata kupambanuliwa anil bid'a, kutokana na zile bid'a nyingine sharia, na kutokana na bid'a za kisheria almadhmuma, ambazo tukisema za kisheria ni zile ambazo ni mbaya, unataka kuzipambanua. Anasema basi falil ulamai, basi wanawachuoni fi dhalika, katika hilo maslakani, wana mapito mawili wamepita, maslakani, mapito mawili wanachuoni wamepita. Ukitaka kujua hilo, kama labda kutaka kuita hii jina wawili ulibadilisha jina ukasema hii tuite bid'a gani na hii bid'a gani, basi kama itasema hili jambo zuri wakati mtume halipo zuri, ile hapa wakati mtume halipo ile kibaya, majina tuite majina yake. Wanachuoni wamepita hiyo katika mapito mawili. Almaslakul awwal, mapito ya mwanzo. Sema maslak, mapito, mapito ya mwanzo. Antusamma, pana inaitwa bid'atun hasanatun. Ndio wanaona wanachuoni bora waite bid'atun hasanatun, bid'a nzuri.
Sasa naomba turudie hapa fa in arada
Na fa idha urida, panapotakiwa, urida hiyo, fa idha urida, panapotakiwa, imetumika kwa majuhudi, ingekuwa arada ingekalifu.
fa idha urida.
Fa idha urida, panapotakiwa, talqibuha, kuita jina mbadala, yani talqibu kuita jina jingine badala yake, ukaita jina jingine, usema labda bid'a tu, wewe ukaita jina jingine ukasema bid'a nzuri, mfano, ukaita jina na ukaibadilisha jina, ndio talqibi. Talqibi ni kuweka jina mbadala, baada jina hii ukaita jina nyingine. Kama mtu jina lako Suleiman, lakini watu wanakuita jina jingine, huko huko watu wamekuzoea wanakuita jina jingine, umaarufu wako jina jingine unaitwa, au maarufu wako. Sasa jina jingine unaitwa la umaarufu, na huko unalo jina lako la ulilozaliwa nalo, kuna jingine watu wanakuita, ile jingine inaitwa laqab. Sasa na hapa kama unataka kugeuza jina, ili tugeuze jina tunaita majina mazuri, ili tupate jina ambalo tusijizonge. Tukisema bid'a tufahamu bid'a ipi nzuri na mbaya, vipi majina tuite vipi? Sababu watu wanachanganyika hapa, inachanganya. Mtu akisema bid'a ndio bid'a, mtu anafahamu bid'a bid'a. Si umefahamu? Watu wanafahamu hivyo. Ukisema bid'a mtu anafahamu mbaya tu. Ndio ilipojingika akili zilipojingika watu wengi, kwa sababu watu wengine wanalingana hivyo, watu wengine wanalingana hivyo, na wengine sema bid'a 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 wanasema. Hawasemi kwamba ile hapa ilikuwa halipo, lakini hapa itakuwa bid'a nzuri, hawasemi. Sasa sema faidha urida, basi panapotakiwa talqibuha, kuweka jina, talqibu kuweka jina jingine, tutakalo fahamu baada ya jina lile nini, ukiweka jina jingine ambalo bilaqabin, kwa jina jingine ambalo jina jipya, ambalo jina hilo yumayizuha, litakuja kupambanua kwamba hapa tutakoshafahamu kuna bid'a kumbe nzuri, shapambanua hapo, itakuwa tayari usheka tamyiz. Tamyiz kitu kupambanua.
Unaona, tutakapoita jina jingine ambalo jina hilo tutakaloita litakuwa yumayizuha, litapambanua hiyo bid'a, itapata kupambanuliwa bid'a ani sunani, kutokana na ile sunna, ani sunani thabitati, kutokana na zile sunna zilizothibiti, binafsi, kwa ushahidi, kutokana na sunna zilizothibiti kwa ushahidi sasa uliokuja kwamba jambo hili litakuwa zuri, kwa sababu kuna sunna, kuna hadithi zinaeleza kuhusu jambo hili pia kwamba jambo zuri, upo ushahidi. Wayumayizuha, na pia likanapambanuliwa hiyo bid'a ikainapambanuliwa anil bid'a shar'iyya, ambayo unapata kuipambanua kutokana na zile bid'a ambazo za kisheria, unapata kuliepusha mtu ile afahamu kwamba hizi bid'a hili hizi itakuwa ni bid'a za kisheria ambazo ndio hazifai, mtu apate kuzijua zilizokuwa hazifai zipi, na bid'a zilizokuwa za kilugha ambazo unasema bid'a nzuri ni zipi, mtu mpambanulie zipi mbaya, zipi nzuri. Sasa mtu kama hujampambanulia, yeye ndio anafahamu kila bid'a, anafahamu bid'a zote ndio ni mbaya. Kwa hivyo wanasema upambanue almadhmuma zilikuwa mbaya. Kwa hivyo falil ulamai, basi wanachuoni wanayo wanachuoni fi dhali, katika hilo wana kitu gani? Wana maslakani, ndio imeitwa la mwanzo. Walil ulamai, wanayo wanachuoni maslakani, wana mapito mawili. Wanachuoni wana mapito mawili. Tuangalie mapito yao wamepita vipi? Wanachuoni wana mapito mawili. Almaslakul awwal, mapito ya mwanzo waliopita wao wanachuoni. Almaslakul awwal, mapito ya mwanzo wanasemaje? An tusamma, kwamba inaitwa bid'atun hasanatun, bid'a nzuri. Mapito ya mwanzo itwe bid'a nzuri. Isharatun, hiyo ni ishara ila maanaha, tuje kwenye ishara ile maana yake lughawi. Hapo itakuwa inakuja maana ishara ile maana ya lugha, ile ishara ile maana ya kilugha inakuwa inaingia na ile kilugha, unaichanganya na ile maana ya kilugha. Bikauniha, kwa kuwa kwake muhdathatin jadidati, ndio umeita bid'a tu kwa sababu ya kwamba kwa kwake ile jambo muhdathatin ni jipya limeanzishwa, muhdathatin ambayo jambo limeanzishwa alafu jadidatin jipya, kwa sababu ile kwamba limeanzishwa alafu jipya tu ndio tunaita bid'a. Lakini jambo lilikuwa zuri hasa, anasema hili ndio tulipambanua kwamba tuseme hii ni bid'a nzuri, tunasema. Wa ishara, tuna pia kuna ishara ila hukmiha, ina ishara ya hukumu yake pia panaashiria hapo. Wa ishara tu pia panaashiria ila hukmiha, hukumu yake ash-shar'i, pia pana hukumu ya kisheria hapo. Bikauniha, kwa kwake muwafaqatun, muwafaqatan, kwamba inawafikiana liusuli shariati. Pia tukiangalia itakuwa pana ishara hapo kwamba hii bid'a hii inawafikiana hii na misingi ya kisheria, inawafikiana na kisheria, jambo hili linafikiana, linaenda sambamba na mambo ya kisheria, linaangaliwa. Wakawaidiha, nenda vile vile lafikiana na zile misingi, zile kaida za kisheria. Hiyo ndio mapito ya mwanzo. Wanasema iitwe bid'a nzuri. Wanachuoni wamepita hivyo. Tena ule ni uchambuzi, lakini wanachuoni wamesema mapito ya mwanzo iitwe bid'a nzuri. Ikiwa jambo halipo lilikuwa wakati wa Mtume, lakini jambo hili likiangaliwa ni zuri, tuiteni bid'a tu hasana. Wal maslaku thani, mapito ya pili, antusamma, iitwe sunnatun. Wengine wanachuoni wamesema bora iitwe sunna moja kwa moja, kwa sababu mkisema bid'a nyie kuna watu wanaefahamu bid'a mbaya tu. Kwa hivyo kwa jambo wakati Mtume halipo, lakini zuri, wala msiite bid'a, semeni sunna basi. Wanachuoni wengine wamesema hivi, hiyo ndio sheria utata, nasema iteni sunna. Lakini unaona wanachuoni huko wamesema tuiteni bid'a nzuri, hii ndio inazogo. Bid'a nzuri, bid'a nzuri, hakuna bid'a nzuri, hakuna bid'a nzuri. Ukiita bid'a nzuri, hata kama jambo zuri ile, lakini yeye ndio kishaamua kuliponda, hamna bid'a nzuri, sababu lolote anapinga. Lakini wanachuoni wengine wanasema isiitwe bid'a, mkiita bid'a tunaona kama jambo jipya, ndio ile itakuja fikra jambo jipya itakuwa halifai. Iteni sunna, mazali nzuri. Wakati wa Mtume halipo hili jambo, ndio kwanza lilianzishwa sasa hivi. Wakati wa Mtume ilikuwa halipo, limeanzishwa, lakini zuri, sunna. Wapo wanachuoni waliopita hivi. Kwa hivyo wapo wanaosema hivyo watu wa sheria kwamba antusamma sunnata, kwamba iitwe sunna au wajibatan, au kama si jambo liangaliwe kama la sunna liitwe sunna, kama ilikuwa la mtazamo wa sunna tuseme sunna, Au vile wakati wa mtume halipo lakini lina mtazamo wa wajibu, tutaliita nini? Wajibatan, ni wajibu. Au jaizatan, au utasema jambo lenyewe kujuzu, likuwa jambo la sifa kujuzu, kama linaingia katika pengine linaingia kwenye kujuzu. Lianna nususa sharia, kani hakika hizi nasi zinazokuja za kisheria, alkulliyati zote, wa kawaidiha, na misingi yake, na kawaida zake, zile kawaidi zake, alamma zote pamoja, tashhadu laha, pengine utakuta zote zinashuhudia, zinatoa ushahidi kwa lile jambo. Sasa kwa nini tuseme baya? Inatoa ushahidi tayari. Kawaida ukiangalia zile kawaida zilizokuwa na chuoni, kawaida jambo haramu liko vipi, nini haram zile, ukiangalia utakuta ile jambo lilianzishwa lenda sambamba, kwamba jambo halionyeshi kwamba ile jambo baya. Ukiangalia kwenye nasi, hadithi na Qur'an halionyeshi kwamba lile jambo baya. Kwa hivyo anasema vikawa vinatoa ushahidi hivyo, basi wakad alimta, hakika utakuwa ushaelewa, akhi karim, ndugu yangu mzuri, ndugu yangu mtukufu, wewe akhi alkarim, ndugu yangu mzuri tukufu, ushaelewa anna alkhilafa, kwamba tofauti baina ashabi hadhaini, baina ya watu hawa wawili, arrayaini, hizi rai mbili wanaosema hivi, kuna lafdhiyun, kuna lafdhi kilafdhi tu, hawatakuwa wamekhtalifiana kilafdhi, la haqiqiya, ambayo sio hakika. Sasa hawakutalifiana hakika katika zile rai mbili, wenye rai mbili hizi hawa hawajakhtalifiana uhakika. Sasa ule uhakika hawakutalifiana hawa kama wanaenda sambamba, wanakubali wote, wanakubali bid'a. Sema huyu wanataka ile namna kuitwa tu, huyu itwe hivi, huyu anasema tuite hivi basi, lakini wote wanakubaliana. Kwa sababu kuna rai tatu, msisahau rai tatu, kuna moja haijatajwa, kuna rai moja ndio wanasema bid'a yote itakuwa mbaya tu, itakuanzishwa mbaya. Lakini rai ya pili wanachuoni katika zile rai mbili, mmoja anasema iitwe sunna au kama wajibu au kama nini nini, umesema hivyo. Na kuna wengine wanasema jambo la mazali kwa watu mtume halipo, hata kama lenga kwenye wajibu, lenga kwenye sunna, tusilite wajibu wala sunna, ile tusie kwanza tuite ile jambo lenyewe liitwe bid'a tu hasana basi. Kwa hivyo kuna rai mbili hizi hapo. Idh yantaju, kwa sababu panapatikana faida, yantaju kupatikana faida anhu, kutokana hilo ikhtilafu, panapatikana faida kwamba pana ikhtilafu fi tasmiyati, kwa tunapata faida kwamba kumbe ikhtilafu ya hapo fi tasmiyati ni katika uhitaji tu, kumbe kuita atasmiyatu kuita, yani katika kuita tu fakat, basi kuita tu, kumbe kuita tuite nini, bidatun hasana au bidatun hasana au tuite sunna au wajibu au jaiz, au tuite hivyo. Wametofautiana. Kwa hivyo wanachuoni, kwa ufupi, wanachuoni wote wanachuoni wa Kiislamu wameenda katika mapito matatu walivyochambua bida. Wapo wanasema bida ilikuwa jambo mazalo wakati mtume halipo, ilikuwa baya, ilikuwa zuri, halifai. Wapo wanasema japo inawashinda wenyewe, wanasema hivi, kuna mambo wenyewe wanafanya pia hayapo, inawashinda ile, lakini ndio wenyewe wanasema ndio kauli yao. Ilikuwa wakati wa mtume ilikuwa zuri, ilikuwa baya, zama hizi mazali wakati wa mtume halipo, halifai. Hii grupu la mwanzo shepita mwanzo, kisha kwenye kitabu chetu grupu la mwanzo. Grupu la pili wanasema kuna bida nzuri, grupu la pili. Na grupu la tatu wanasema hamna bida, tuite sunna au wajibu, yale majina tueleze kama hivyo. Kwa hivyo sehemu tatu, lakini watu wakichambua hawaelezi sehemu tatu hizo. Mtu anasema ile moja tu, bida mazali bida haifai. Hebu eleza watu wanachuoni wameenda katika viganyo vingapi? Wanachuoni wameenda katika maganyo vya vitatu. Wewe unasema kile kimoja tu, alafu unatuhukumu sisi, alafu unatupeleka motoni. Kumbe umechukua ile kiganyo kimoja tu cha wanachuoni unaotaka wewe ndio unatupeleka sisi motoni kwa wanachuoni unaotaka wewe. Kwa hivyo ile ukisoma pia unakuwa mtu unapata kufahamu kumbe wanachuoni wamekhtalifiana hii namna hii kueleza bid'a, wametofautiana. Wawili wamekubaliana, lakini wamekosana kwenye kuita tu. Wawili wanasema bid'a inakubalika hata kama mtume hajafanya jambo la kukubalika, lakini huyu anasema mimi nitaita bid'a nzuri, huyu anasema mimi si bid'a nzuri, mimi nitaita sunna sasa, au kama wajibu nitasema jambo ni wajibu, au kama jaiz nitasema jambo ni kwa hiyo nafikiri tutakuwa tushafahamiana mpaka hapa, tutakuwa tunafikiri tumefahamiana. Wallahu aalam. Narejea kwa upesi ili kuweka sawa inshallah tulipokuwa tujafahamu, ili na ukimaliza na tutakuwa na muda wetu, darasa yetu shamingi. Kwa leo tutasoma mpaka hapa.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.